Don't even think about hurting the people dear to me because you will be sorry if you do.
Florencia! Florencia!
I came to tell you that I'm pregnant.
Leave me alone, Florencia!
I am totally convinced that you tampered with the alcohol that caused the death of Cipriano. It was you and him, yes.
Cesar will take over the position that Mauro left behind.
Quiero amarte de una forma diferente, de otro modo, nunca igual al de otra gente.
Nisaidie na simu kakangu, niwapigie watu wangu waje wanisaidie.
Kwani umesahau kwamba mimi huwa najua kila mahali ulipo, muda, saa, wakati, sekunde, dakika, kila kitu.
Ajabu, maana wewe huku kwetu ufiki kabisa.
Na mzigo tu hapa nataka umpelekee Maya. Acha roho chafu hiyo.
Kamringe huyo rafiki yako huyo mkeo mwenzio huko ndani Zari. Hata sijui ankuja fuata nini. Zari ankuja, eh? Hata akifanya ankuja kumwona Maya. Si vituko hivyo.
Ndugu mpendwa, kuna umuhimu gani kuomba, kusoma neno, kusifu, kuabudu, kuwa shahidi kwa wengine na kuhudumu na Wakristo halisi kila siku? Ndivyo ujenge uhusiano wako na Mungu. Kama vile unakula chakula kulisha mwili wako kila siku, ni vizuri pia kulisha roho yako na neno ili imani yako iongezeke. Isaia 55 aya ya 6 yasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Yohana 9 aya ya 4 yasema hivi: imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Zaburi 145 aya ya 18 yasema hivi: Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yetu kwamba umeshinda vyema siku hii ya 5 ya mwezi Agosti mwaka 2021.
Na bila shaka ni siku ambayo tumekuandalia mengi kutoka humu nchini, huku waziri wa afya akitahadharisha Wakenya dhidi ya msambao wa ugonjwa wa COVID-19, huku akiagiza kila Mkenya kuchukua jukumu kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unazuiwa kuenea zaidi.
Na mtazamaji, kando na hayo, kule jijini Tokyo nchini Ujapani, Wakenya tuna matumaini pengine ya kuongeza nishani katika Olimpiki ya mwaka 2022. Timothy.
Bila shaka kama ulivyodokeza, Timothy Somo wangu Cheruiyot pamoja na Abel Kipsang wameweza kufuzu kwenye fainali au nusu fainali ambapo wameweza kutwaa baadhi tu ya ushindi, na tutakuwa na kufahamisha mtazamaji taarifa hiyo kwa utendeti kwenye spoti.
Asante Kipnusu, bila shaka tutakuwa tukipokea taarifa hizo kwa kina pale katika kitengo chetu cha spoti. Kwanza kabisa, hebu mwenzangu Ahmed Juma Bhalo akupe vidokezo, kisha tusonge mbele na Darubini.
Without saying that with a healthy nation, everything is possible. But with a sick country, there is nothing that can be more fruitful, whether in development, politics, or even social life.
Wakenya wasijute kwa kuhudhuria mikutano ya hadhara, asema Waziri Kagwe. Wadau wa tasnia ya utangazaji waomboleza kifo cha mwenzao aliyevuma redioni Gladys Adisa Erude.
We are not engaged in an exercise of trying to create positions for leaders, that we are in the passionate engagement to see how we can create jobs for ordinary citizens.
Na naibu rais Dr. William Ruto akariri kuwa mfumo wake wa kiuchumi ndio bora kwa mwananchi.
Karibu mtazamaji kwa taarifa za leo. Hizo na nyinginezo ziko hapa kwenye meza hii ya Darubini ya Channel 1. Tunakupa fursa ya kufuatilia taarifa hizi kupitia mitandao ya kijamii at Ahmed Juma Bhalo, at KBC Channel 1 na at Betty Gatonye. Tutakuwa tukifuatilia hoja zako hapo na vile vile kupitia mtandao wa Facebook KBC TV. Naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Lucy Mwaura.
Karibu mtazamaji, mimi ni Ahmed Juma Bhalo. Kwenye taarifa yetu kuu, waziri wa afya Mutahi Kagwe amewaonya Wakenya dhidi ya kuhudhuria mikutano ya kisiasa, la sivyo watajuta.
Kagwe amesema mikutano ya kisiasa pamoja na hafla za mazishi zinachangia pakubwa msambao wa virusi vya korona, huku akimtaka kila mmoja kujihadhari.
Waziri Kagwe amesema hayo leo alipokuwa mwenyeji wa waziri wa afya wa Tanzania Daktari Dorothy Gwajima anayezuru humu nchini katika juhudi za kuafikiana kuhusu jinsi mataifa hayo mawili yanaweza kuainisha kanuni za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ili kurahisisha uchukuzi na usafiri mpakani.
Kagwe ameonya Wakenya kujiepusha na mikutano ya kisiasa na mazishi, akisema kuwa hafla hiyo zinachangia pakubwa msambao wa virusi vya korona nchini.
Let's not be forced. Let's not wait for enforcement on this issue, because you are talking about a very, it's humanity, it's human feelings. And we don't want to go into a funeral and start beating people up and sending people away.
Waziri huyo aliyekuwa mwenyeji wa waziri wa afya wa Tanzania Dr. Dorothy Gwajima alisema ni jukumu la kila mtu kujiepusha na maeneo yaliyofurika watu ili wasiambukizwe virusi hivyo.
Unaenda mazishi, alafu ukiwa na afya mzuri, alafu a couple of days later tunakuja mazishi yako. Alafu wale wengine sasa wanafuata hiyo mazishi yako pia tunaenda mazishi yao. Kwa hivyo mimi nimewasihi tu wa Kenya, kama mtu ameenda, ameenda jameni.
Wakati wa huo, Kagwe amewahakikishia Wakenya kwamba serikali inafanya kile iwezalo kukabiliana na msambao wa virusi hivyo kwenye shule mbalimbali humo nchini.
That the danger in schools is more to do with the teachers than to do with the students, because essentially what we have observed is that the students are essentially asymptomatic, and the problem becomes when they pass it on to the teachers.
Waziri huyo wa Tanzania aliongeza kwamba nchi hiyo imeimarisha huduma kwenye vituo vya mpakani kwa kuwaruhusu tu walio na vyeti vya kubaini hawana virusi hivyo kupita katika juhudi za kufanikisha vita dhidi ya janga hilo kwenye mataifa hayo mawili.
Our spirits now have been very well united for future, and let us keep this so that we can make East Africa one, we can manage our problems, we can solve all our problems. We have enough solutions, experiences we can exchange and make East Africa a friendly country for us and whoever comes to visit and live with us.
Timothy Kipnusu, Darubini.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na virusi vya COVID, Kenya leo imenakili maambukizi mengine 1571 ya ugonjwa wa COVID-19 kutoka sampuli 9065 zilizopimwa na kuongeza idadi ya kiwango cha maambukizi hayo nchini hadi asilimia 17.3. Idadi ya maambukizi hayo nchini sasa imetimia 208,262 baada ya kupimwa kwa sampuli 1,166,046. Wagonjwa 4497 wamepona ugonjwa huo kote nchini. Wagonjwa wengine 32 wamefariki kutokana na makali ya ugonjwa huo kulingana na taarifa ya Wizara ya Afya. Idadi ya waliofariki sasa imetimia 4057. Wakati huo huo, takriban zaidi ya dozi milioni 1.7 za chanjo ya ugonjwa wa korona zimetolewa kote nchini. Hayo machungu na unyanyapaa kuhusiana na mimba za mapema vimelazimu wasichana wengi kutoroka nyumbani kwao kutafuta hifadhi kwingineko. Kinachofanya hali hiyo kuwa mbaya zaidi ni kwamba mimba nyingi za mapema hutokana na tendo la ndoa miongoni mwa jamaa wa familia moja. Ruth Wamboi anaelezea changamoto wanazopitia waathiriwa wawili katika kaunti ya Trans Nzoia.
Katika mtaa wa mabanda wa Kitale Ndogo huko Trans Nzoia, tunakutana na wasichana ambao walipata mimba za mapema. Emily na Jane, ambayo sio majina yao kamili, ni wahasiriwa wa tendo la ngono miongoni mwa jamaa wa familia moja.
Ango akawa ananifuatilia, tukakuwa na uhusiano na yeye kwa mapenzi.
Emily alipachikwa mimba na mjomba wake ambaye alikuwa akimlea baada ya kufariki kwa wazazi wake.
Venye tulikuwa na uhusiano na yeye, nikapata ball. Maisha ni hadi paka unakaa tu unajiuliza sijui ujiue.
Jane kwa upande mwingine alipachikwa mimba na mwanafunzi mwenzake.
Tulikutana tu kwa shule wote na kwa amegomboa nyumba. So nilipata bond nikamwambia niko na akanitoroka akaenda.
Walipata makazi mapya mjini Kitale wakifadhiliwa na mpango wa Revival na Hope Children ambao ni mpango wa shirika la Kikristo linalosaidiwa na Wasamaria Wema.
Wana ugumu sasa kupata diapers, uji, unga uji wa watoto na pia sabuni.
Washikadau wanasema tatizo la mimba za mapema husababishwa na watu kutoka jamii moja.
Kwa hiyo area kuna poverty, watu wengi hawajiwezi. Sasa wasichana wanaenda kutafuta mapato kwa watu wenye wanawa mislead.
Na mengine ni kwamba wamepachikwa mimba na wengine na wazazi wao, wengine wamepachikwa mimba na wajomba wao, wale ambao wangekuwa walezi wao wakawa ni kama wamewageuka.
Lakini kulingana na serikali, baadhi ya wazazi wanafaa kulaumiwa kwa kuwalinda wale wanaotekeleza uovu huo.
Waonekane wazazi huko wanakaa ni kama wanashirikiana na wale ambao wananajisi wasichana, ati wapewe ng'ombe, wapewe pesa. Hao hatutakuwa na huruma na hao.
Utafiti uliofanywa hivi majuzi na idara ya watoto ya Trans Nzoia unaashiria kwamba kuongezeka kwa visa vya mimba za mapema kunasababishwa na umaskini pamoja na kukosa kwa maadili katika jamii. Ruth Wamboi, Darubini.
Shukran Ruth Wamboi kwa taarifa hiyo. Tusonge mbele mtazamaji. Naibu Rais William Ruto amepuuzilia mbali wito wa wapinzani wake wa kisiasa wa kumtaka ang'atuke rasmi kutoka chama cha Jubilee kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Akiongea baada ya mkutano wa wabunge wanaomuunga mkono katika makazi yake ya Karen jijini Nairobi, naibu rais alisema yeye si mgeni katika chama cha Jubilee licha ya kuonekana kuwa hayuko kwenye chama hicho na hakuna yeyote anayeweza kumshurutisha kukihama. Ben Chumba na taarifa kamili.
Siku chache baada ya kuzuiwa kuondoka nchini kwa ziara ya kibinafsi nchini Uganda, Naibu Rais William Ruto amekutana na wabunge 135 katika makao yake ya Karen hapa Nairobi. Wakiwa wamevalia rangi za chama cha UDA, naibu rais aliwaongoza wafuasi wake kupuuzilia mbali wito wa kung'atuka kutoka Jubilee.
We are not guests in any place. We join parties by choice and you live by choice. So nobody should be bothered, and nobody should ask anybody why you are still here.
Na katika ishara wazi kuwa wamevunja uhusiano wao na chama cha Jubilee, wabunge hao walidai kuwa chama hicho kimesambaratika.
Regrettably, the NASA coalition, its principals and their Jubilee collaborators took the government hostage, hijacked its agenda, and one, completely destroyed the governing Jubilee Party and dismembered the entire opposition coalition.
Mkutano huo uliangazia hali ya kisiasa nchini pamoja na mikakati ya kampeni zake za uchaguzi mkuu ujao.
Naibu Rais alitumia fursa hiyo kuwakosoa wapinzani wake kuhusiana na mfumo wake wa ufufuzi wa uchumi, akisema mpango huo utasaidia katika kutatua changamoto zinazokumba taifa hili.
They should equally explain to the country how their trickle-down economic model that has not worked for the last 50, 60 years is going to work this time round.
So we want the people of Kenya to choose between us and them based on very informed social, economic, political models.
Tukio hilo linajiri huku chama cha ODM kikipuuzilia mbali madai ya wafuasi wa UDA kwamba kimeteka nyara serikali na ajenda yake. Kwenye taarifa, katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna aliwakashifu wafuasi hao wa naibu rais kwa kuwalaumu wengine kwa kidonda cha kujitakia. Miezi kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kuandaliwa, vyama vya kisiasa vinazidi kusisitiza na kujipendekeza kwa mwananchi, huku UDA ikisema kwamba inayo siri na uwezo wa kufumbua kitendawili cha kiuchumi nchini. Ben Chumba, Darubini.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya kisiasa kutoka kwa Ben Chumba ndiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa hizi za Darubini ya Channel 1.
Kupata Zaburi 18 mstari wa pili, dial star 811 star 817 hash. Mwenyezi Mungu ni mwamba wangu, ngome yangu na mkombozi wangu. Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia ninapohitaji kuwa salama. Zaburi 18 mstari wa pili. Zaburi 18 mstari wa pili, dial star 811 star 817 hash. Star 811 star 817 hash.
Nisaidie na simu kakangu, niwapigie watu wangu waje wanisaidie.
Kwani umesahau kwamba mimi huwa najua kila mahali ulipo, muda, saa, wakati, sekunde, dakika, kila kitu.
Ajabu, maana wewe huku kwetu ufiki kabisa.
Na mzigo tu hapa nataka umpelekee Maya. Acha roho chafu hiyo.
Kamringe huyo rafiki yako huyo mkeo mwenzio huko ndani Zari. Hata sijui ankuja fuata nini. Zari ankuja eh? Hata akifanya ankuja kumwona Maya. Si vituko hivyo.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1 jioni ya leo ukiwa nami Beatrice Gatonye Ngetich, Ahmed Juma Bhalo na Lucy Mwaura kwa ishara.
Na mimi naam, karibu tena mtazamaji. Mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi amemuonya seneta wa Bungoma Moses Wetangula dhidi ya kujipatia madaraka kuwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya. Wamunyinyi pia amevionya vyama vingine kuwa yale maamuzi ya Wetangula sio rasmi na kwani hana idhini ya kuendesha shughuli zozote kwa niaba ya chama cha Ford Kenya.
Kikionekana kukosa mwelekeo, chama cha Ford Kenya kimeonekana kung'ang'ana kutafuta msimamo wakati huu ambapo vyama vinabuni miungano. Mkataba kati ya Moses Wetangula na vinara wengine wa kutupilia mbali muungano wa NASA umepuuziliwa mbali na baadhi ya wanachama wa chama hicho. Wafula Wamunyinyi ambaye alijaribu kuchukua uongozi wa chama hicho kwa nguvu na kusitishwa na msajili wa vyama vya kisiasa anaonya kwamba Wetangula hana mamlaka yoyote ya kutekeleza jambo lolote kwa niaba ya chama cha Ford Kenya.
Wetangula doesn't have mandate of this party to sign anything to the registrar on behalf of Ford Kenya. Because our official position is that he was removed as the leader of the party in May last year. And is only holding on because of a court order. This doesn't give him mandate. Members of the party know that they removed him. He's not the leader. So whatever happens, the registrar should not accept any communication, any official communication on behalf of the party from him.
Viongozi hao wanataka chama hicho kiitishe uchaguzi wa mashinani.
And as we said earlier, the next one would have been 2015 and 2019. We have missed two consecutive elections. We do not want a delay. As a leadership, we want to see the party go over this election, then start strengthening, refarming it for the next general election.
But now he has had a change of heart. He wants an NDC. And we are telling him that's what we wanted all along. Since 2015, we've waited. So now that he has accepted, we are telling him, fine, bring it on. We are telling him by our party constitution is the General Secretary General to give notice in two newspapers of national circulation. We are telling him to give the date, and I'll give the notice.
Kwingineko, chama cha FPK kimemteua mwimbaji wa nyimbo za Injili Reuben Kigame kuwa mwaniaji wake wa urais kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2022. Kigame ambaye sasa anajumuishwa kwenye orodha inayoendelea kuongezeka ya wale wanaotaka kuwania urais amesema yeye ndiye anafaa kuleta mabadiliko nchini.
We launch a journey into liberation from limitations of health services and joblessness. But most of all, we launch a journey to liberate Kenyans from hopelessness.
Na kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ametoa wito kwa wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuunga mkono azma yake ya kuwania urais. Mudavadi ambaye amekuwa akiendeleza ziara zake kwenye eneo hilo anajizatiti kuwa atakayepeperusha bendera kwenye muungano wa One Kenya Alliance.
For us to regroup in Meru to give him a total support. We have reached other leadership within the county. Though they are not here today, they will be joining us later as we move on. So the leadership of Musalia Mudavadi is what is designed to drive the economy of this country.
Tukiachana na hizo za siasa, sekta ya utangazaji nchini inaomboleza kifo cha mtangazaji mashuhuri wa redio Gladys Adisa Erude. Erude aliyevuma kwenye redio katika miaka ya 80 na 90 alifariki siku ya Alhamisi akiwa na umri wa miaka 70 baada ya kuuguza saratani kwa muda mrefu.
Popote ulipo msikilizaji mpenzi, hujambo na karibu kusikiliza hiki kipindi cha Baraka za Bwana.
Baraka za Bwana, kipindi cha Injili ni mojawapo wa vipindi vingi vilivyozinduliwa na mtangazaji mashuhuri marehemu Gladys Erude alipojiunga na kituo cha redio cha shirika la utangazaji nchini KBC cha Redio Taifa kilichojulikana kama Idhaa ya Taifa mwaka 1976.
Baadhi ya vipindi ambavyo alifanya vipindi vya wanawake, alisoma taarifa za habari na pia alifanya utangazaji wa zamu, yani continuity.
Kipindi chake cha kina mama kilizingatia haki za wanawake.
Kupitia kipindi hicho kwa muda wa miaka 25 alitetea haki za mtoto msichana huku akikosoa wale waliokiuka haki za wanawake, hasa haki ya kusoma.
She was a producer of a weekly program called Akina Mama, and I did the program on the English service, which I took over from another mentor of mine, Pamela Mburia, on the move. So we moved together. She did the Swahili program and I did the English program.
Wenzake katika shirika la KBC wanamkumbuka kama mwanamke aliyejitolea na pia kumcha Mungu.
The entire broadcasting world has lost somebody that really was good in her work and should be emulated by many, especially the upcoming broadcasters and journalists. They should all have passion for their work and love what they do.
She was a very good lady. She was jovial. I remember very well when I joined KBC in the late 90s. She's one of the presenters in Kiswahili service who welcomed me and taught me work. And she was very supportive.
Tulipokuja hapa kama KBC mwaka wa 1988 tulimpata hapa miongoni mwa wengine, na wao ndio walitushika mkono kama sababu tulikuwa vijana wadogo.
Kabla ya kujiunga na sekta ya utangazaji, Erude aliyekuwa mwalimu alifundisha katika shule ya upili ya wasichana ya Tigoi. Baada ya kustaafu kutoka shirika la KBC mwaka 2001, alishiriki biashara hadi mwaka 2009 kabla ya kuhamia nchini Amerika ambapo baadhi ya wajukuu wake wanaishi. Amewaacha watoto 6. Purity Museo, Darubini.
Break. Na mtazamaji, kifo ni njia ya haki, hakuna wa kusalia. Yeye ametangulia na sisi tuko njiani. Tunaitakia familia yake utulivu na subira wakati huu mgumu.
Roho yake Mungu ailaze mahali pema.
Na mtazamaji,
Haya, sasa ni wakati wa kuangazia taarifa za biashara.
na kabla hapo naarifiwa kwamba tunaenda mapumzikoni tupate matangazo ya kibiashara, alafu tutarudi na taarifa za biashara.
Kisha
Usende mbali.
asante.
Quiero amarte de una forma diferente, de otro modo.
I can't help but wonder why Mr. Mauro and my mother mysteriously disappeared in the same river, right?
Yes.
I didn't make a mistake when I said goodbye to you. And don't even think about hurting the people dear to me because you will be sorry if you do.
Florencia! Florencia!
I came to tell you that I'm pregnant.
Leave me alone, Florencia!
I am totally convinced that you tampered with the alcohol that caused the death of Cipriano. It was you and him, yes.
Cesar will take over the position that Mauro left behind.
Quiero amarte de una forma diferente, de otro modo, nunca igual al de otra gente.
Kulikoni Tokyo, Japan?
Na bila shaka Wakenya tuna matumaini ya kuongeza nishani baada ya ndugu zetu wawili kufuzu kwa fainali ya za mita 1000.